Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Naam. Hatimaye aliyekuwa waziri wa elimu wa kitambo na ambaye pia alikuwa waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, namzungumzia Fred Matiang'i, ameweza kufunguka na kuweza kuirushia kidole cha lawama serikali ya rais wa sasa, Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa kwenda kuifariji familia ya mwenda zake ambaye alikuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Aidha, Matiang'i ameitaja serikali ya Rais William Ruto, serikali ambayo imeonekana kutojali maslahi ya watu wengine. Vilevile Matiang'i ameweza kuilaumu serikali ya sasa akisema kwamba serikali hiyo inafikiria kwamba hawa hawakukuwa kwenye uongozi. Aidha, kulingana na Profesa ama kulingana na Matiang'i, anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa katika sekta ya elimu, akitaja swala la NEMIS ambapo anasema kwamba kama sio Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kushirikiana na mataifa mengine kuweza kuleta mfumo wa NEMIS hapa nchini Kenya, basi taifa hili halingeweza kufika kiwango ambacho kimefika. Vilevile Matiang'i ameweza kumtaja Profesa George Magoha kuwa mojawapo ya watu ambao waliweza kuchangia pakubwa katika sekta ya elimu, akisema kwamba Profesa George Magoha alikuwa mtu mwaminifu na mtu wa kuaminika na vilevile mtu ambaye alikuwa mchapakazi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake aliyekuwa waziri wa zamani wa ulinzi na vilevile waziri wa elimu, namzungumzia Fred Matiang'i. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama huja subscribe naomba uweze kusubscribe.